Bado zamu yako.
Kumbe mimi unijui. Nataka unikuoneshe kama
Wewe mtoto wangu wewe. Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kanisingizia. Sasa sikiliza.
Basi tutatoa.
Karibu.
Asante sana. Steve.
Pole sana.
Asante.
Steve.
Naam.
Hapa ndo nyumbani.
Nashukuru kupafahamu.
Na naishi peke yangu mimi. Lakini nataka nikuulize swali moja. Sababu ya wewe kupigwa risasi unaweza kunielezea?
Bila shaka naweza kabisa kukuelezea.
Shuka kwenye pikipiki, kwani usikii?
Shuka kwenye pikipiki.
Oya, piga.
Changamka wewe, shuka. Shuka. Hapana, siwezi kutoa hati.
Leta hapa. Nadhani unafahamu. Mimi ndio nimemuua baba yako. Bado zamu yako. Nakuua. Natoa
Hapana, siwezi kutoa hati.
Halisi ndo kama hiyo. Kikubwa zaidi alikuwa anataka mali zangu na mpaka dakika hii tayari ameshazipata. Lakini hata hivyo mimi siwezi kukubali hata mara moja. Nitahakikisha nafanya jitihada zangu zote mpaka nihakikishe mali zangu zinarudi tena mikononi mwangu.
Steve, mimi hili swala nataka nikusaidie
Kivipi?
kwamba swala zima mimi nitalifuatilia na hii kesi nitaisimamia mimi.
Hapana.
Kwa nini?
Siku zote nafahamu mimi serikali yetu kama huna pesa haiwezi kukusikiliza hata mara moja.
Hilo sawa, mtazamo wako, lakini wewe mimi ndio wa kuniachia. Najua jinsi gani nitafanya. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa, lakini sidhani kama unaweza kufanikisha swala hilo.
Kwa mimi lazima nifanikishe kwa sababu wewe unahitaji kusaidiwa. Nani? Karibu. Unasikia? Wewe unahitaji kusaidiwa. Dokta. Karibu.
Asante. Asante.
Aha. Za kazi.
Nashukuru.
Za majukumu.
Nashukuru. Jukumu yanakwenda kwenda.
Mimi naendelea vizuri, tuna mgonjwa. Nadhani hata mwenyewe anaweza kupa majibu ya afya yake.
Vipi maendeleo ya maumivu hapo?
Kwa sasa kidogo sijambo, ila kidogo kwa chini hapa maumivu bado.
Utapona. Kwa sababu wana mshtuko, kwa sababu bado nilipoangalia hapo haujavunjika mfupa. Nilichunguza kila kitu, mifupa yote ipo salama.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Hakuna tatizo. Basi ni kubwa ilikuwa tu kuja kutaka hali ya mgonjwa inaendeleaje. Ngoja nikaendelee na majukumu mengine.
Dokta, mimi nasema asante sana kwa kutukumbuka. Kwa na hali ya mgonjwa na inaendelea vizuri.
Basi nashukuru. Nashukuru sana.
Asante.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Dokta.
Wanangu, mnaionaje hii nyumba?
Naam. Mama, nimeona nyumba imependeza afu nimeipenda kabisa ni mama.
Kweli?
Yaani hata mimi mamangu. Yaani mama, hii nyumba mzuri sana. Kwanza nimefurahi katika moyo wangu.
Sijakuona unavyofurahi.
Yaani mama, sielezei hii nyumba ilivyo. Yaani kwanza naachana na mambo ya kupanga.
Acha wewe.
Siamini mama yangu. Yaani mama, kwanza kimoja nashukuru sana kwa kutupatia hii nyumba.
Ndio.
Nimeachana na mambo ya kupanga. Si unajua nikitoka kazini nipate hela nipange nini nini. Yaani nashukuru sana mama yangu.
Vizuri sana.
Umefanya kitu kizuri sana. Hata kazini wamekusifia mama yangu.
Kweli?
Yaani wamesifia, wamesema mama yako ana akili sana.
Mimi mama, na mimi baadaye nataka ninunue nyumba kama hii, yani zaidi ya hii, kubwa kabisa kuipita hii.
Bila lolote.
Mimi mama ndo nakwambia, ombea Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Karibuni.
Nesi.
Karibuni sana.
Asante sana.
Vipi, mbona uko hapa?
Karibuni, hapa ndo nyumbani.
Eh?
Karibuni sana.
Mbona sielewi?
Kwa nini uelewi?
Nyumbani kwako?
Hapa ndo nyumbani kwetu. Karibuni mkae.
Hapana. Hii nyumba ni ya kwangu mimi.
We. Unasemaje wewe kijana? Hii nyumba mimi ni ya kwangu. Nimenunua hii nyumba milioni 200.
Eh?
Na hati ninazo. Kaniletee hati.
Mbona mambo nashindwa kuelewa? Nini kinatokea sasa hizi?
Zile sahihi ndani yake. Sahihi zote zipo.
Ha. Samahani mama. Wakati unakuja hujamkuta mtoto ndani?
Sijamkuta.
Ah. Alex yuko wapi sasa? Ah.
Huwezi kujua.
Inspector. Mimi nitaenda wapi sasa? Eh?
Naomba unisikilize, naomba unisikilize ushauri wangu.
Nakusikiza.
Tutaenda kwenda kuishi nyumbani. Umeelewa? Tutakwenda kuishi nyumbani.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo twende. Asanteni.
Poleni sana jamani.
Karibu binti.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Sijui tukusaidie nini?
Mimi naitwa Kalunde. Nina matatizo makubwa kidogo. Toka babangu amesafiri, ana wiki ya pili sasa, na kila nikijaribu kupiga simu yake haipatikani.
Unasema unaitwa nani?
Kalunde.
Shida yako?
Babangu amepotea. Ana wiki ya pili sasa toka aniaga anasafiri.
Sasa unakuja kutuletea hapa taarifa kwamba wiki mbili babako amepotea. Unakuja kutuletea leo. Alafu matokeo yake mnasema jeshi la polisi halifanyi kazi. Si ndio? Sisi tuanze wapi?
Sio hivyo afande, kwa sababu na mimi nilikuwa nikijaribu kutafuta huku na huku. Nimejaribu kupiga simu yake, kutafuta kwa marafiki zake.
Baba yako ana nyumba ndogo?
Hapana.
Kwa unajuaje wakati ni babako?
Sijawahi kumuona na wala babangu ana tabia kama
Hebu sikiza nikwambie msichana, wewe huwezi kunipatia babako. Unatembea na siku zote. Kuna mwanamume ambaye siku hizi hana nyumba ndogo. Sasa nini unachokataa? Wewe si babako wewe? Sasa kwa nini unakataa? Una mama huna? Na kuuliza una mama huna?
ninaye, lakini hatuishi naye.
Okay, sasa mzee kaamua kwenda kupumzika sehemu kwa sababu bughudha za watoto. Labda mmemuudhi.
Unajua binti, kuwa makini sana. Alivyoondoka alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kumsalimia mama.
Alikuwa anaenda?
Kumsalimia mama kijijini.
Okay.
Sasa umewasiliana na watu wa kijijini?
Sio kuwasiliana nao tu.
Sikiza binti. Sikiza binti. Kwanza hii sio sehemu ya kulia. Labda nikueleze hicho kitu, sio sehemu ya kulia. Alafu la pili, swala lako ulilolileta ndio umeleta sasa hivi. Kwa hiyo nadhani umeshahidi, tuachie sisi kazi. Hebu tuache tuendelee kufanya uchunguzi wetu. Ripoti hapa baada ya siku 3 au 4. Sawa?
Lakini afande,
Nimesema ripoti kile siku 2 3. Afande, lakini nini? Unataka kusemaje? Eh?
Sikiliza nikwambie binti, naomba unyanyuke uende.
Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
nilikuwa na wazo kwamba labda ningeweza nikaondoka na afande hapa tukaenda kujaribu kumtafuta.
Okay, unataka kuondoka na afande, ina maana una pesa kumkodia taxi mkazunguka momote mnamotembea? Sasa unataka kumzungusha tu kumtembeza afande wangu? Eh? Unatakiwa uwe na pesa ya taxi ya kumzungusha mote mle anamozunguka. Hawezi kwenda hivi hivi. Na lazima apate maji ya kunywa. Unaelewa? Kwa hiyo unayo huna? Okay, ripoti baada ya siku 4. Unaelewa? Sawa.
Toka basi hapa.
Sikiza msichana. Subiri, subiri hapa, subiri. Labda unajua hizi sehemu ni sehemu ambazo zinatakiwa heshima na adabu. Sasa unapokuwa unaelezwa kitu alafu unakuwa huelewi. Mimi nadhani kwa nini watoto wa siku hizi mmekuwa majeuri?
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Hebu tulia, tulia. Wewe ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu, ukiharibu pingu. Ngoja kwanza. Hebu nyamaza, nyamaza, tulia. Futa chozi lako. Tulia. Sawa.
Wewe vipi? Eh? Mbona unalia?
Nimekuja kutoa malalamiko
Malalamiko gani?
kwa babangu amepotea na wiki mbili, lakini maafande wamenifukuza.
Unaitwa nani?
Kalunda.
Kalunde. Kesho njoo saa 2. Nitakusaidia, sawa? Unaweza ukaenda.
Saa 2 ya saa ngapi afande?
Asubuhi.
Hello?
Hello baby.
Umi?
Uko hai kweli mpenzi?
Mi niko hai. Kwa sasa niko Mikocheni. Kuna jamaa tu ambaye alinisaidia siku ile, ndo nipo nyumbani kwake. Mtaa wa Kimbiji, nyumba namba 63.
Nakuja sasa hivi.
Sawa basi nakusubiri.
Dakika 5 nakuja.
Haya. Umi.
Baby.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante baby. Mzima lakini.
Kiasi chake, namshukuru Mungu.
Pole sana.
Nimeshapoa.
Na siku nyingi.
Salama kabisa. Umi, nashukuru.
Ngoja. Mpona.
Pole sana baby. Pole.
Nimeshapoa. Na kama nilivyokuambia kiufupi katika simu kwamba alitokea msaada mwema na akanichukua akanionyesha hospitali, na ndio yeye ambaye niko hapa nyumbani kwake naishi naye.
Lakini unaendeleaje?
Nashukuru sasa naendelea vizuri.
Nafurahi kuona.
Hata mimi pia
Pole sana mpenzi wangu.
nashukuru kiafya niko sawa. Lakini jambo kubwa ambalo linaniumiza kichwa sasa hivi ni kuhusiana na mpango Alex. Alex nimemisi sana na sifahamu kwamba yuko wapi na sijui kama huko aliko ni mzima au la. Ananichanganya sana Alex.
Nilimsikia dada akisema yuko kwenye msitu wa migodi.
Eh? Alex yupo kwenye msitu wa migodi?
Ndio.
Lakini Umi, si unamfahamu dada yako jinsi alivyo? Dada yako ni mtu mbaya. Kila wakati anatembea na watu wabaya. Kweli Alex atakuwa katika hali ya usalama?
Yeah.
Hapana, sio rahisi. Mimi ninakwenda. Naenda kumfuata Alex huko huko kwenye msitu wa migodi.
Lakini baby, si unajua dada ana roho mbaya?
Sasa nifanyaje hata kama?
Anaweza kukuua.
Kwa hiyo
Mimi nakushauri usiende.
hapana. Nisiende kumfuata Alex. Anaishi vipi? Anakula nini? Wale watu sio wazuri.
Dadangu atakuua na roho mbaya baby. Mimi bado nakuhitaji.
Niko tayari kufa kwa ajili ya Alex. Lazima niende. Umeelewa?
Baby, nakuonya mara ya tatu. Dada yangu ni mbaya, atakuua.
Nimekuelewa. Lakini lazima niende. Huwezi kubadilisha maamuzi yangu.
Sawa, lakini kuwa mwangalifu.
Nashukuru.
Kalunde, pole sana.
Asante, nimeshapoa.
Unaitwa Kalunde nani vile?
Kalonda Msisiri.
Kalunde Msisiri.
Yeah.
Jana ulisema umepotelewa na ndugu yako kwa mazingira gani?
Ni babangu afande na sio ndugu yangu kama nilivyokuwa natamka. Nilichanganyikiwa tu.
Ah, sawa.
Ni katika mazingira ya kuchanganyikiwa ndio maana nilisema ni ndugu.
Sawa sawa.
Babangu aliniaga kama anaenda kutembelea kijijini. Akaniambia baada ya wiki atakuwa amesharudi. Lakini tumemaliza wiki ya pili na kila nikimpigia simu yake hapatikani. Yeah.
Kalunde,
Abe afande.
kabla ya babako kupotea ulikuwa unaishi na nani?
Nyumbani nilikuwa nikiishi na baba, kaka pamoja na mdogo wangu wa mwisho.
Kakako yupo?
Hapana, kaka yangu hayupo afande.
Hayupo. Sasa hivi anaishi wapi?
Kaka yangu kwa sasa sijui alipo, kwa sababu toka ameondoka nyumbani sijawahi kumuona au kupata tetesi zake.
Kwa nini?
Kabla ya kaka kuondoka nyumbani walikuwa hawaelewani na baba, na ulitokea ugomvi mkubwa sana, ndipo baba alipochukua majukumu ya kumfukuza kaka nyumbani.
Okay, sawa. Sasa Kalunde,
Abe,
mimi nitakusaidia, sawa?
nashukuru afande.
Ila nakuomba kesho uniletee picha
Ya nani?
kaka yako.
Aha.
Sawa?
Nashukuru afande, hamna shida.
Asante. Mimi sina zaidi, unaweza ukaenda.
Nashukuru.
Nilimruhusu aende hadi siku ya pili asubuhi. Na alipokuja siku ya pili asubuhi, katika kumsikiliza kajua ana matatizo. Yale matatizo yake yote ya kunielezea, nadhani nilifungua kesi hapa na faili ndio hii hapa.
Nadhani sasa hivi kidogo tuna furaha furaha kwa wote, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa.
Naona mambo sio mabaya.
Safi, mambo mazuri tu.
Kuna furaha hiyo.
Tuamini bosi.
Pona.
Sisi tupo kwa ajili yako.
Unajua ulikuwa na wasiwasi. Nishakwambia kwamba mimi jembe sio kama watu wengine ambao wanaweza wanakuwa babaishaji tu.
Mimi nakubali.
Hata mwenyewe si ananijua.
Mimi nakubali.
Naona mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo yani kila siku itakuwa ni siku za furaha tu.
Safi.
Yeah. Pita, mlango uko wazi.
Oh, Afande Suma.
Asante sana.
Karibu sana.
Karibu sana afande.
Saizi Dajoi.
Safi sasa hizi.
Safi, mambo vipi?
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru Mungu.
Naona kuna vijana wa kazi hapa.
Sawa sawa.
Yupo poa huyu?
Yuko fresh.
Yuko fresh kabisa. Okay, napendeza yani. Ukiwa na ulinzi kama huu.
Ah, karibu sana. Yaani tuko pamoja nao.
Sasa dada Joy, sikuja kuchelewa sana hapo.
Yeah.
Kuna binti mmoja alikuja ofisini kwetu, inasemekana amepotelewa na baba yake. Nikajaribu kuchukua maelezo yake, nikamwambia ona nena mkuu. Mkuu akamtimua. Baada ya hapo akaja kwa mara ya pili akakutana na Afande Devi. Afande Devi alichukua maelezo yake, then akamwambia alete picha. Alivyoleta ile picha, bosi akanipa picha nije nayo hapa nikuonyeshe. Sogea hapo.
Asante sana.
Bosi. Kwa nini usinikabidhi mwingine kati yetu hapa? Hii kazi ya kwenda kumuoa mzee.
Wewe na mimi nani bosi?
Wewe si ndio bosi wetu?
Sasa dada Joy, isikae sana kwa sababu na pilika nyingi za kazi.
Yeah.
Acha niwahi ofisini.
Ah, karibu sana. Haya, asante, nashukuru.
Haya.
Ndio bosi.
Unaitambua hiyo picha?
Ndio natambua bosi.
Kivipi?
Hii ni familia yangu.
Ni kipi kimekusababisha mpaka wewe mbali na familia yako?
Ilinitenga.
Kwa sababu gani?
Walipenda kufuatilia maisha yangu kwa sababu mwenyewe nilikuwa na maisha ambayo nilichagulia mwenyewe maisha jinsi ya kuishi.
Ni maisha gani?
Mwambie kitu Daudi. Usikati mwanangu, nimepiga game hapa ndugu yangu. Wananchi nusu walipokutisha.
Unajua huyu bwege kila siku mimi naambia kuwa makini na tabia za kidwanzi. Tatizo wako wewe mapepe.
Unasoma? Inabidi uwe makini.
Mimi yaani mimi ninapokuwa napiga game nini nakupa natulia.
Na watakuua. Watakuua.
Acha kunizingua bwana.
Oh.
Unaona vipi bwana?
Yaani tatizo lake jamaa kwa kama sio mzoefu na vipi yani.
Ushasahau kwa mwisho. Daudi, ushasahau.
Una issue wewe.
Daudi.
Sikia, mimi naona kuna kila siku zote. Unapopiga issue yani, unapiga issue, hakikisha uko makini. Raia wana hasira. Hivi unafikiri nani anakubali kupiga piga kizembe tu, kuibiwa pia kizembe tu?
Lazima utulie.
Tuliza akili wewe.
Daudi.
Ujue kila issue ujue na mahesabu. Mahesabu sio darasani, sio kwenye accountant, sio ni hapa kwenye michezo yetu hii. Mahesabu yanatumika.
Sawa sawa.
Umeona?
Na zote zikashaambiwa ambiwa mara ngapi? Si ushaambiwa wewe. Bwana unaweza kuingia hivi hivi hivi. Sasa wewe tatizo lako ukiingia gamlo ushachanganyikiwa kwenye issue. Yaani upo wasi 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 wasi. Yaani kama sio mzoefu na vipi wetu.
Wewe sio mzoefu bora.
Nyie mnapenda kuongea sana.
Oi.
Jackson mwenyewe.
Inakuwaje? Kama kawaida, baridi.
Niambia wazee, kama kawaida.
Kama kawa yale babake. Bora uje hapa. Najua zitaongezeka hizi 3 4.
Ah?
Lakini mimi zangu maji, si unajua?
Hasara nini sasa? Niambie mwanangu, mbona stress?
Mzee Jackson. Yaani kuna ndege mmoja anakuwa anawimbaga Jackson, Jackson.
Mambo yangu haya.
Mtoto wa shamba huyu.
Yaani wewe ndugu yangu bado namkumbuka tu.
Ah, sasa wewe sikiaga ile ndege.
Mwanangu leo sijapiga hata pafu moja mwanangu, mmoja ni la mwani kishenza, mimi kama vipi yani?
Alisia babu.
Umeona?
Bwana niambia wazee.
Bana mpango mzima mishe zinasemaje?
Ah, bwana kama kawaida mshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu. Piga game hilo, acha.
Ah?
Bwana.
Mimi nakukubali wewe jembe.
Wewe
Umeona? Wewe jembe. Sio kama huyu boya huyu.
wewe cheza na mimi wewe.
Anakwambia juzi atakamuue.
Mdada mmoja unajua kajilengesha leo yani.
Ikawaje?
Hivi anatoka kwenye game lake la Tigo Pesa, mimi mwanangu anaingia mimi.
Hebu tupe story bwana.
Kama kawa. Umeona? Ndio michezo yetu ya michezo ya mjini.
Jamaa uje mbaya.
Piga game kali kishenzi. Huu mzigo umejaa kishenzi yani.
Mwanzo mwisho.
Yaani mida hizi hizi mwanangu, yani sema usijanja leo watu kama sisi ni first ile ni mitama yani mitama.
Baridi. Yaani ndio inavyotakiwa, ndio mtoto kiume ndio tunavyoishi mjini. Nishi yani.
Tusogee sana yani kama tunaigiza kwa sababu mambo yenyewe yako humu.
Ah?
Tulia basi.
Kausha wewe boya.
Zingua wakati mwingine wewe Jackson.
Ah. Nakuelewa, nakukubali.
Mimi
Nakukubali. Mbona?
Sasa kama kawaida. Yaani nikipiga game nikisema naenda kwenye game la uhakika yani.
Maisha bora kwa kila Mtanzania.
Unajua nini Jackson?
Ndio hayo.
Ukipiga game kama hesabu mara mbili unajenga.
Ah, hata wengi wanasema kwamba mteja maskini nguvu zake mwenyewe.
Umeona? Hakuwa na makosa, walikuwa wanaelewa vizuri tu yani.
Sasa sikilizeni washikaji. Hili game hili naamua kwa peni 20 20 yani. Sawa Mr. Daudi.
Hayo masiala.
Eh?
Hayo masiala.
Sio bipu bwana, acha kubipu bwana mshikaji wangu. Acha kubipu kabisa yani.
Hayo masiala.
Jackson mwanangu.
Wewe begi lote la shilingi.
Unajua nini Jackson? Huko ulipoenda sipo. 20 20 sio.
Rod, Daudi rafiki yangu.
Sikia ngombe kitu kimoja. Ngoja kwanza, subiri kwanza ngombe kitu kimoja. Sisi watu tunapiga issue hapa, tunagawana paso paso. Ushanielewa? Sasa leo hii umepiga wewe mpunga wote wapo afu uje kunitoa mimi mtonyo wako 20,000. Unaona kuna nani kuelewa bwana wewe?
Ngumu kwanza.
Wewe Daudi unachukua 20 na uchukue.
Bwana wewe sikiliza, mimi sichukui hela yako kama vipi, kausha nayo tu.
Na sio Daudi peke yake, Daudi sichukui.
Usilete habari zako za kiduanzi mimi. Wewe mtonyo wote hapo unipe 20,000 kavu nini wewe?
Shedi chukua hela utasikiliza.
Ongeza.
Chukua hela rafiki yangu utasikiliza.
Ongeza Jackson, utalipa vipi shilingi 20,000 wewe?
Sasa ili game nimepiga nini nimepiga
Jackson, utachukua vipi shilingi 20,000 bwana Jackson?
20 hela gani wewe? Oya, sikia ngombe.
Ah.
hizi hela mimi naondoka nazo.
Sikia ngombe kitu kimoja. Sisi hapa kawaida yetu sisi tukipiga issue tunagawana paso kwa paso, ndio taratibu. Wewe sio kwamba ukapiga mtonyo wote tukulipa 20,000 wewe kavu ni kavu ipo jikate nazo tu.
Sasa nyinyi kwa sababu sitaki hizi hela mimi naondoka nazo sasa.
Bwana wewe sikiza ngombe, wewe jikate.
Baraka mdogo wangu,
Naam dada.
naomba unisikize kwa makini sana. Jitahidi sana kwenye masomo yako. Unajua kama elimu ni msingi wa maisha, na isitoshe hali yenyewe unaiona kama hivi leo, kesho nitakuwa tumsaidie baba. Endelea na masomo yako, na pia ukiona kitu kinakutatiza ni bora uniulize. Sawa mdogo wangu?
Nimekusikia dada.
Kalunde, naona mnabadilishana mawili matatu na ndugu yako.
Abe baba. Baba, nilikuwa najaribu kumwelekeza elekeza hapa.
Sawa sawa. Hivyo ndio ninavyotaka namna hiyo. Kama mnaishi kwa ushirikiano, bado mimi niko hai, kwa kweli napenda hivyo. Lakini wanangu, kuna leo na kesho, naweza nikafa mimi.
Baba, usiseme hivyo.
Kwa nini nisiseme hivyo? Babangu mimi yuko wapi? Mama yangu yuko wapi? Nitakufa tu.
Sawa baba, utakufa, lakini inaweza kaa hata mimi nikatangulia nikakuacha.
Ah, kuna mwanangu, najua mimi salamu za kifo. Kalunde. Nimependa sana maisha kama hayo, eh? Mshirikiano wanangu, eh? Jackson kwa
Baba Jackson hajarudi toka jana.
hajarudi.
Sijamuona.
Lakini mtoto ana matatizo gani jamani? Nyumba yake mwenyewe anaona kama kituo cha polisi. Anaikimbia, anahangaika ovyo ovyo. Pana shida gani hapa? Nimeoja lakini wapi? Mpaka tena namwangalia macho. Taki kusikia kabisa. Baraka,
Naam baba.
we ni mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu wa mwisho, kitinda mimba. Kwa uzee nilionao sitegemei tena kupata mtoto mwingine. Sitaki kusikia au kukuona unafuata tabia kama za kaka yako. Kaka yako ana tabia mbaya sana, mpaka sasa hivi namwachia Mungu namwangalia. Sasa sitaki hilo. Nategemea uwe mtoto mwema. Ukiangalia unasoma elimu ya msingi. Naomba unisikilize na ufuate maadili yaliyo mema. Utaishi vizuri sana katika hii dunia mwanangu. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa baba.
Kalunde,
Abe baba.
wewe ni binti yangu pekee. Kwa kuzaliwa wewe ni mtoto wa kati. Sitegemei tena kwa makamo niliyokuwa nayo kupata mtoto wa kike. Sitegemei. Fuate maadili mabovu kama nilivyokuelekeza. Kwanza kwa msichana kama wewe, binti mdogo, kuwa na tabia mbaya za vijiweni haipendezi. Haipendezi. Ukiangalia mwanangu, wewe umefanya mtihani, unangoja majibu yako. Uwe mtulivu kwa kipindi hiki na unisikilize mimi mzazi wako nasema nini. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa baba kwa hilo. Lakini baba, watu huwa wanasema tabia huwa inarithi. Huenda kwenye ukoo au kwenye familia. Sasa kaka Jackson karisi wapi?
Kalunde mwanangu, tabia imekuwa kama ngozi ya mwili. Sisi kwetu hakuna. Babu yangu, babangu, mpaka mimi mwenyewe hatuna tabia kabisa kama hii, hatuna. Sasa inawezekana kabisa mtu akaumbwa katika hali hiyo, au inachangia sana vijiwe. Umeona? Ndivyo vinavyoharibu. Kunatokea wezi, wavuta bangi, madawa ya kulevya. Mimi mwenyewe wakati kabla sijastaafu kazi nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu, alikuwa na tabia mbaya sana, mbaya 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 mbaya. Hatima yake inawezekana kabisa yule bwana amefia jela. Sijamuona mpaka hivi, sijamuona.
Umelelewa kwenye familia nzuri, maadili mazuri, lakini vijana vikachangia.
Sana.
Shikamoo.
Marahaba. Toka jana ndo anarudi leo, angalia alivyo. Nyumba yake mwenyewe anaiona kama kituo cha polisi. Ana maisha yule. Mnategemea atanizika yule? Tegemeo langu hivi sasa ni nyinyi.
Hivi kaka, unaonaje swala la uvutaji sigara? Kwangu mimi iko sahihi tu.
Lakini hata mwalimu juzi ametuambia kwamba sigara inaumiza mapafu, kansa na TB.
Kwangu mimi hamna lolote nitakalolipata kuhusu sigara.
Lakini nakushauri acha sigara.
Baraka mdogo wangu. Kipindi fulani nilikuwa natumia vilevi viwili, pombe pamoja na sigara. Lakini siku moja wakati nimelewa, nilikuwa na mwanamke. Maana nilikuwa nikilewa napenda sana wanawake, ila siku hiyo nilivamia mwanamke wa mtu. Baada ya kukimbizwa, ile nakimbizwa mbele yangu kulikuwa na shimo kubwa, lakini sikufahamu. Mara ghafla nikajikuta niko katika lile shimo, wa jamaa akapita. Ina maana bila kupita ilikuwa mimi ndio kifo changu pale pale. Toka siku hiyo mimi na sigara na mimi na pombe basi. Sasa hivi mimi sigara tu.
Kaka, kama uliweza kuacha pombe, ukaacha wanawake, unaona vipi kuacha na hiyo sigara?
Siwezi kuacha sigara kwa sababu ndio starehe iliyobakia kwangu mimi.
Sasa mwanzo umeanza na sigara, kinachofuata utakuja bangi, utakuja maunga, na kingine sasa ni ukabaji.
Unasema?
Ukabaji.
Sikiliza Kalunde. Usione kama mdingi yuko humu ndani afu ulete maneno yako porojo porojo. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya sana Kalunde. Sasa sababu hayo maneno yako na ya mind ujue Kalunde.
Alafu sikia, baba haitwi dingi, anaitwa baba. Sasa kama unaona raha zako na maneno yako ya kiuniuni huko, usituletee humu ndani. Kama unapenda sigara, kavutie nje. Usitufurahishe wenzio, hatuvuti wala hatunywi.
Sikiliza Kalunde. Unajua mimi nakumind sana wewe. Kwa sababu
Wewe Jackson, vipi? Unataka kumbaka dada?
Hapana mzee. Ana maneno sana pumbavu huyu.
Amefanya nini?
Mwite Baraka wewe.
Eti Baraka, kuna nini?
Huyu kaka ndo kaanza kumchoma moto dada.
Wewe unamjua mtu dadako?
Amnikashifu mwenyewe muda mrefu sasa mchoka.
Hakuna cha kukashifu. Mimi wewe nakujua. Umeleta, umefanya ukorofi wako nje, sasa unauleta ndani mwangu, si ndio?
Hapana mzee, amnikashifu bwana.
Hakuna cha hapana. Sikiliza. Jackson, nimekuvumilia muda mrefu sana, lakini bado unaenda ukorofi wako. Wewe mtoto wewe. Wewe, hivi wewe mtoto wa nani wewe? Wewe mtoto wangu wewe?
Mtoto wako ndio.
Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kanisingizia. Sasa sikiliza. Sikiliza. Unataka kuleta utemi wako. Unaleta utemi.
Hapana.
Unaleta utemi.
Hapana mzee.
Unapiga karate. Unajipiga kifua chako.
Hapana.
Nitakupiga kichwa.
Mzee ananichokoza bwana.
Hakuna, nitakupiga kichwa. Sasa sikiliza, toka. Toka ndani mwangu. Mimi si baba yako na wewe toka. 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 Ingia. Toka. Sana sana. Toka. Sasa kubwa sana. Nimekuvumilia sana wewe. Sasa leo ndio mwisho wako. Toka. Toka. Mbaya sana. Sitaki kuona. Sitaki kuona. Taka taka kama wewe katika nyumba yangu. Toka. Sitaki kuona. Pumbavu kubwa. Toka. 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 Sitaki kuona. Haya, toka. Nenda zako. Sitaki kuona kabisa. Toka hapa. Wewe mtoto wa aina gani wewe? Wewe unataka kumbaka hata dadako?
Poa tu mzee.
Nenda zako. Sitaki kuona mtoto kama wewe. Wewe unataka kumbaka hata dadako wewe. Wewe una akili kweli? Wewe mamako kanisingizia wewe. Sio damu yangu. Na usikanyage katika nyumba hii. Ukikanyaga tu mimi nakuweka moto. Wewe si unajua karate? Njoo pambane na mimi. Pumbavu sana wewe. Ala.
Wewe umechezea watu, sio mimi. Mjinga wewe. Tazama kwanza nywele zake, tazama pua lake kwanza. Pua wewe kaa ngumi. Wewe mtoto wewe. Jinga sana. Takuleta ujinga. Sasa vijana wangu, kazi mimi nishamaliza. Mtakaa kwa amani na furaha, na yoyote miongoni mwenu hapa kama ataleta ukorofi katika nyumba yangu hii niliyojenga mwenyewe kwa pesa yangu, nitamuondoa kama yule. Sawa?
Ndio baba.
Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Mtataka amani, mnifuate ninavyotaka mimi. Yule kama
Sasa basi, na huyo binti sawa.
Okay boss.
Umefuata nini? Naongea na wewe, umefuata nini? Umeshajua baba hayupo sasa unakuja kutawala tawala. Sasa naomba utoke nje. Baba akirudi utarudi kwa mara ya pili.
Umemaliza?
Nimemaliza. Naomba utoke nje. Sina maneno mengi. Basi kaka. Samehe kaka. Samehe kaka.
Mikono juu. Mikono juu.
Afande Suma.
Naam.
Nilikuwa naomba uende pale dukani ukamwambie kama kawaida yake afande, Utakapokabidhi nipeleke nyumbani, sawa?
Sawa afande.
Eh? Tatizo,
Mkuu, nimemleta huyu anatuhumiwa kwa makosa mawili. La kwanza kwa kumpiga mtu risasi, la pili amesulumu mali.
fungua pingu.
Kivipi?
Tekeleza amri.
Lakini si ninahitaji
Pole.
Nashukuru sana.
Unajua itabidi tusamehe kutokana pia na spidi kutokujua watu muhimu katika eneo lako.
Ila nakwambia mwambie kitu kimoja kaa nao. Tuheshimiane. Nitakuja kuwafanyia kitu kibaya.
No, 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 hapana, hapana. Ni mistake tu inatokea kidogo. Nitakuja jioni katika baa yako kwa kupata mbili tatu tu, nitakuwapa samani zaidi.
Haina shida.
Be free, eh?
Asante. Haya.
Kuwa huru, eh?
Haina shida.
Hivi mnashindwa kupekecha pumba na mchele.
Mkuu, samahani sana. Kuanzia sasa naacha kazi. Lakini kesho asubuhi saa 2 vielelezo vyote vya kazi narejesha.
Okay, right, utajuana na mwajiri wako.
Asante.
Kwa sababu mimi sio nimekuajiri. Nzuri sana. Hivi kwa nini huyu alikushawishi kwenda halafu unakwenda na wewe kuongeza kesi na kumkamata mkono? Kwa nini? Sasa na wewe acha kazi kama alivyoacha huyu. Hamwezi kunitisha. Mimi sio niliwaajiri. Kila mtu amekaa hapa na ajira yake. Mimi nimeajiriwa na nyinyi mmeajiriwa. Sasa unapoacha kazi, nani akulaumiwe? Chunga sana akili yako. Tenda kazi yako kama inavyotakiwa. Msiingie kwa watu wengine ambao hawaingiliki.
Mr. Vipi? Unaonekana uko sawa, kulikoni?
Yes, nimeacha kazi.
Unasema?
Kazi nimeacha.
Kivipi?
Kazi nimeacha na Steve, nimeamini maneno yako.
Kwamba
Serikali haiko makini. Mimi namkamata mtuhumiwa. Mkubwa wangu ananiambia nimwache, nimwache.
eh?
Nimeshindwa, kazi nimeacha.
Sasa ndo unaanza kuamini maneno yangu eh? Sasa nisikize nikwambie. Taarifa iliyopo hapa na kwenda kwenye msitu wa migodi.
Kufanya nini?
Alex ipo katika mikononi ya watu wabaya.
Alex,
Yes. Na hivi unavyoniona ndo naelekea huko. Wala sijataji niende kituo cha polisi.
nisubiri. Nibadili nguo tuondoke.
Na unataka kwenda?
Yeah.
Dakika mbili. Mr. Changamka. Fresh. Vipi?
Yeah. Wewe dogo. Huku hakuna bibi yako.
Lia kama mbwa.
Siwezi.
Hebu lia kama mbwa. Kama mbwa. Kazana huko. Bwana. Hey.
Mr. Kitutu.
Yes.
Bwana, niko hamu sana kuhusiana na hizi mali tunazozilinda hizi.
Bwana, umeongea kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Unajua hapa msituni kuna mali nyingi sana.
Yeah.
Ikiwemo msitu, madini na mali ambazo zipo mali ndani, si ndio?
Yep.
Lakini tunashindwa kuchukua kiasi kidogo cha mali tukaenda kuuza tukapata pesa. Unaweza kukuta tunatoka siku hapa hatupati chochote.
Unajua nikwambie kitu. Hakuna kazi isiyokuwa na faida.
Hilo ni kweli. Unajua mimi nachokifikiria kwamba tunaweza tukalinda huu msitu, tukalinda hii mali, alafu mwisho wa siku tunaambulia patupu hapa hakuna kitu.
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu bosi wenyewe si mnamjua jinsi alivyo.
Lazima tufanye kazi. Unasemaje?
Sasa kama tumelijua hilo basi tufanye kazi, tujue tunafanyaje.
Jamani, siku zote maneno mengi yajengi nyumba. Hii tushongeleka na hapa tushaka muda mrefu. Cha msingi tukumbuke kwamba bosi mkali sana na akitukuta hivi itakuwa tatizo. Tusiwe na kikao kirefu.
Yeah, ni kweli. Sasa labda niseme kwamba kila mtu aingie sehemu ya kazi.
Sawa.
Au vipi? Sawa.
Twende songa wewe.
Yes, hello.
Hello boss. Tumevamiwa huko msituni.
Umevamiwa?
Yeah.
Mtoto yupo na nani?
Ya mtoto niko naye hapa.
Basi tunakuja sasa hivi sasa. Konesha gari, konesha gari, konesha gari. Tunakuja, tunakuja. Oh, Mr. Jengua. Kuna tatizo hapa kule nimeshavamiwa, kwa hiyo naomba msaada wako, nisaidie nguvu yako. Ya, sasa hivi kule mgodini. Haya, haya, faster. Haya.
Wewe ni nani? Na huku unakwenda wapi?
Nakuuliza.
Huku unakwenda wapi?
Nadhani hili zoezi kidogo ni gumu. Sawa. Na kutokana na uchache wetu ni kwamba kama endapo tutakuwa tunaenda pamoja hatuweza kufanikiwa. Lakini nakuamini kama kijana mmoja. Sawa. Cha muhimu hapa cha kufanya ni kwamba tugawanyike. Sawa. Wewe uingie hivi, mimi niingie. Sawa, nadhani ishara zetu tunazifahamu. Sawa. Sawa kijana wangu. Sawa mkuu. Umenielewa? Nimekuelewa. Haya. Tulia. Mikono juu. Mikono juu nikwambia. Nyosha mkono juu. Tendo lolote utakalo ulitenda hapo, kisha nitakuwa nimenyofua roho yako. Tulia, nyosha mkono juu. Mwenzako yuko wapi? Yaani wewe ndio unakuja kuleta fujo ndani ya msitu. Mwenzako yuko wapi? Mwenzako yuko wapi kama sijanyofua roho yako? Ni kama usiponisaidia nitakuangamiza. Wewe unaweza ukashindana na watu kijana mdogo kama wewe. Nini? Kijana mdogo kama wewe, hata harufu ya maziwa mamako bado haijatoka mdomoni mwako. Tulia, mikono juu, nyosha mkono juu, tupa saa, tupa, tupa, nakumeza. Njoo, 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 njoo. Wewe unaweza ukalisaliti jeshi la polisi kwa sababu ya umbwa. Unaweza ukalisaliti jeshi la polisi kwa sababu ya umbwa. Wewe tulia.
Mjomba! Mjomba!
We, hapo hapo ulipo ukitikisika tunapasua ubongo wako. Pumbavu. Sasa sala zako za mwisho, yani leo ni siku yako.
Hapana bosi. Sasa unachoongea. Unataka nishamuua tayari.
Mr. Jackson, nasikitika sana kwamba katika kundi la kuuawa na wewe humo, kwa sababu baba yako wewe na yeye pia amesababisha kifo cha baba yangu. Lazima nikuue. Hiyo haipo kabisa. Lazima nikupoteze na wewe.
Tuko katika kazi bosi.
Hiyo haipo.
Hivi ndivyo ilivyokuwa mzee wangu.
Eh? Eh?
Ndio.
Se?
Mr. Mtego, mimi nahisi ni kazi nzuri tu kwa sababu kaifanya pia. Kwa sababu yule mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji kama kashamaliza hiyo kazi ni furaha pia kwetu.
Se? Eh? Okay.
Sasa sijui tunapatana vipi kuhusiana na biashara.
Hii biashara nitachukua. Niachie hizi nyaraka ili niweze kwenda kumuonyesha advocate wangu. Wewe njoo kesho
Saa ngapi kesho?
muda kama huu.
Nashukuru sana.
Okay. Okay, nashukuru.
Asante.